Nasi tuheshimu ndoa, twakupenda ndoa, kwa maana tuna imani Mungu yuko nasi. Ndoa, kwa maana tuna imani Mungu yuko nasi. Ndoa ni mshikamano, ndoa ni ushirikiano.
Na kukaribisha msikilizaji wa Redio Tumaini, redio yako ya ujirani, katika kipindi cha Nyumba Aminifu, ambapo unapata nafasi ya kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu ndoa, yanayohusu malezi ya familia. Ukiwa kama baba, mama, kijana, unajifunza mambo mengi sana, hata wale ambao wanatafuta wachumba, na unapata hapa hapa kwenye Nyumba Aminifu. Nyumba Aminifu bwana haibakishi chochote, iko kila kona kulinda na kutunza uhai, vyote unavipata katika kipindi cha Nyumba Aminifu. Mimi ni Valeria Mwalongo, lakini siko peke yangu, nipo na
Pasco Joseph Maziku, mume wa Melania.
Bebi wa Melania.
Ndiyo.
Kwa kweli. Haya, tunaomba tufungue kipindi kwa sala.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote na milele.
kama mwanzo
Amina. Tuombe. Ee Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa asubuhi hii. Tunakuomba mtume Roho wako Mtakatifu aangaze akili na nyoyo zetu, ili haya tutakayotafakari siku hii ya leo yawe kwa ajili ya sifa na utukufu wako, lakini pia yawe kwa ajili ya kuzijenga familia zetu, kufanya ziwe bora zaidi, kufanya kuwe na furaha zaidi, si tu kwa familia lakini pia hata kwa taifa zima. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Familia bora
katika nyumba aminifu, katika nyumba aminifu, familia bora. Tuko pamoja. Haya, msikilizaji, tunakukaribisha sana, lakini unaweza ukaendelea kutuma ujumbe wa maandishi kwa yale ambao tunaendelea kuzungumza, kwa sababu wakati mwingine unatuma ujumbe wa maandishi ndio kwanza sisi kipindi tunahitimisha, ujumbe ndio unakuwa mwingi. Kwa wakati tunaendelea na mada ya siku ya leo, utatuma ujumbe kwenye 0688485558. Hiyo ni namba ya ujumbe wa maandishi. Kwa tunakukaribisha sana msikilizaji katika kipindi cha Nyumba Aminifu. Karibu.
Asante sana. Na tumekuwa tukitafakari juu ya nguzo tano.
Tano ndio.
Tukasema kuna nguzo tano zinaweza kutusaidia kusimama imara katika Ukristo wetu, kusimama imara katika imani, lakini hasa kusimama imara katika majukumu na familia zetu kama wanandoa, tukawa wenye furaha na amani. Na tulisema nguzo hizo, ya kwanza ni Mungu, tulishaichambua. Ya pili tukasema ni upendo wa kweli, ya tatu ni uaminifu, ya nne ni mawasiliano thabiti, na sasa tunamalizia nguzo ya tano ambayo ni kuheshimu utu, kutunza na kutetea uhai. Na katika hii nguzo juma lililopita tulisema kuna maeneo takriban matano pia. Kwanza tunaanza na eneo la kwanza la watu kama marafiki. Urafiki ukiwa wenye heshima. Mnaheshimiana, mnapendana, mnasaidiana, na urafiki ambao hauna masharti. Tunasema huo ni urafiki mwema, ni filia kadiri ya Wagiriki kwamba ni filia, ni urafiki wa kutakiana mema. Unafurahi unapoona mwenzako anapiga hatua, unafurahi mwenzako unapoona anaendelea, unafurahi unapoona mwenzako amefanikiwa, bila wewe kuangalia unapata faida gani. Amekuomba msaada wote au ni unamsaidia bila masharti, katika maana kwamba huyu ni rafiki, unamsaidia ili afanikiwe, aendelee, hata kama wewe hupati chochote. Huo ndio ni urafiki ambao tunaita ni filia. Lakini pia ni urafiki agape au upendo agape.
Agape uliopitiliza.
Uliopitiliza. Kwa hiyo upendo huu ndio tunaotarajia kwamba utauona hapo kwamba hawa watu wameanza vizuri, ni marafiki, wako wanapendana, wanaishi pamoja, wanasaidiana na nini, lakini hakuna masharti yoyote ya kumtumbukiza mtu kwenye dhambi.
Kwa sababu mara nyingi kunakuwa na masharti ya kutumbukiza mtu kwenye dhambi ambayo yanafanya ule upendo au urafiki wa namna hiyo unakuwa unaitwa eros. Eros ni urafiki wa ubinafsi. Mtu anakuambia Davarelia, mimi nakupenda. Yaani sana. Kumbe anachotaka kuwazima hereni zako. Unaona? Wewe ukafikiri kweli labda kweli ananipenda, kumbe haudumu.
Ananipenda kweli. Na wale upendo huwa haudumu ule. Haudumu.
Upendo wa ubinafsi haudumu kwa sababu ni wa uongo, na njia ya mwongo ni fupi.
Ni fupi.
Basi ndio maana yake, umeona Sasa kuna urafiki ambao tunasema ni storge, upendo wa wazazi kwa watoto, au upendo huu tunasema ni wa kuwatakia mema watoto.
Kabisa.
Ni urafiki wa ubaba ambao ndio tunauleta sasa kwenye heshima, kwamba swala la kuheshimu limeanza na Mungu mwenyewe, na Mungu alitaka kwa wanandoa. Heshima ikianza kwa Mungu kama mafundisho rasmi ya Kanisa Katoliki yanavyotuelekeza. Ukisoma kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2917 mpaka 2300, tunakumbushwa kwamba ikitoka heshima kwa Mungu, Mungu mwenyewe ametaka heshima ije kwa wazazi. Ndio maana wengine wanasema ni Mungu wa pili.
Wa pili.
Tuwaheshimu wazazi, tuwape nafasi wazazi, tuwasikilize, kwa sababu hawa, kwa nini? Kwanza wamekuja kwanza kutupa uhai kwa ushirika na Mungu. Baba na mama wanavyoishi hawa, uzao unatokana na upendo wao wa kindoa. Mungu anaweka hapo uhai. Kwa hiyo wanaingia ubia na Mungu kutupatia uhai. Kwa hiyo ina maana sasa akitoka Mungu wanakuwa ni wazazi, ni lazima tuwaheshimu. Na hilo ndio linaelezwa katika amri ya 4, waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Kwamba heshima hii tukielekeza kwa wazazi, ndio maana inakuja ikitoka kwa wazazi inakuja kwenye ndoa. Yaani heshima ikitoka kwa Mungu, unawaheshimu wazazi, inakuja heshima kwenye ndoa.
Wazazi, heshima kwenye ndoa.
Kwa sababu hii ndoa inashirikiana na wazazi au inaleta uzazi wa kuweza kuleta uhai, kuleta familia.
Kwa maana hiyo sasa tunaweza tukasema ndoa ni nguzo ya tatu kutoka kwa Mungu, wazazi, heshima ni ya tatu.
Yaani kwenye swala la heshima, ni jambo la tatu kubwa kubwa sana hapo, kwamba maandiko yanatuambia ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 1 hadi ya 4 au hadi ya 5, inayosema kwamba waheshimu baba na mama yako, na hii ndio ahadi yenye, na hii ndio amri yenye ahadi, upate miaka mingi na heri duniani.
Ndio, ndio. Mingi ya oho.
Kwa hiyo mafundisho rasmi ya kanisa yanatuambia si tu kwamba unapata, kwanza unapata matunda ya kiroho unapowaheshimu wazazi, unapowaheshimu wakubwa, unapata matunda ya kiroho.
Wazazi.
Lakini zaidi ya hivyo unapata pia matunda yale ya amani na utulivu. Kama hivi sasa hivi tunapigania tuwe na amani katika familia zetu, kuwe na utulivu katika familia zetu, lakini zaidi tuwe na amani na utulivu katika nchi yetu. Hili litaanzia kwenye heshima. Tunaheshimu. Umeona eh? Kwa hiyo sasa heshima ikitoka kwa Mungu, kuheshimu wazazi na kuja kuiheshimu ndoa.
Hatari.
Kwa hiyo kwenye familia kukiwa na kuheshimiana, mme na mke wanaheshimiana. Maanake anasema kwamba kwa mfano waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote. Ukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya ya 7 hadi ya 8 ambao juma lililopita tulimalizia. Tukasema, imesema enyi waume mpe heshima mkeo kusudi kuomba kwako kusizuiliwe.
Mkeo. Wako kusizuiliwe.
Unaona? Kwa hiyo tulisema hilo kwamba ili huyu mwanaume mambo yake yamwendee vizuri, Mungu aweze kumsikiliza sala zake, analazimika kumheshimu mkewe.
Mkewe.
Na ndio inakuja umaana ule wa waraka kwa Waebrania sura ya 13 aya ya 4 inayosema ndoa na iheshimiwe na kila mtu.
Heshimiwe na mtu.
Sasa kama iheshimiwe na kila mtu, we mwenyewe mwanandoa, kwa sababu wewe ni mtu, maana yake heshima ya kwanza ianzie kwenu nyinyi wawili wanandoa. Na ndio maana tunasema ikitoka Mungu halafu heshima kwa wazazi, inakuja heshima kwa wanandoa. Kwa sababu hawa nao wanaingia ubia na Mungu katika kuwa wanafamilia, kuwa wazazi pia.
Kwa hiyo unawaheshimu wazazi, lakini wao watakuwa ni mzazi wa hawa watoto utakao wazaa. Kwa hiyo kutokana na hiyo ndio maana unaona ule mtiririko wa heshima unakwenda hivyo. Hayo ni mafundisho rasmi ya kanisa. Lakini amependa pia Mungu mwenyewe. Ukisoma Zaburi ya 8, Zaburi ya 8 aya ya kwanza mpaka ya 6, ukitaka unaweza mpaka ya 10. Mzaburi anauliza, hivi mtu ni nini mpaka umfikirie hivyo? Yaani mtu ni nini huyu mpaka unamjali hivyo? Anasema unampendelea hivyo.
Nampendelea hivi.
Anasema umemuumba kidogo tu, yani punde kidogo sawa na wewe. Umeona? Kwa sababu sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Kwa mfano,
Ndio maana ile heshima kwanza Mungu ameanza kutuheshimu sisi, na ndio maana tunaanza kumrudishia heshima yeye. Umheshimu Mungu kwa sababu yeye kwanza ndio ameanza kukuheshimu wewe. Ni kama ambavyo wanavyosema Bwana wetu Yesu Kristo kwenye Injili ya Yohani sura ya 15 aya ya 16 akasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi ndio nimewachagua ninyi.
bali mimi machagua ninyi.
Kwa hiyo kwa ofa hiyo yaani hilo ni bonge la ofa. Sasa hilo ofa la kuchaguliwa sisi, ingewezekana ungeumbwa mbuzi, labda ungekuwa konokono, ungekuwa mbwa au fisi, ng'ombe.
Ila kweli ukitafakari muda mwingine elewa.
Umependelewa. Kwa hiyo tumepewa ofa ya kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na kwa sababu hiyo ndio maana nasema inabidi tuwe kwanza tunamheshimu Mungu, lakini pia tuheshimu hao wazazi ambao kwa kushirikiana na Mungu walituleta huku duniani. Lakini zaidi ya hivyo tuheshimu na sisi huu wito, kwa mfano wito mtakatifu, wito wa ndoa, lakini pia na miito mingine. Yote hiyo huwa ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo leo tutatafakari zaidi juu ya hii ndoa na ule kutunza na kutetea uhai. Tumeanza kwanza katika kuheshimu utu.
Ndio.
Tunaheshimu utu kwa sababu huyu mtu mwenyewe ni sura na mfano wa Mungu, ni zawadi. Kuwa tu mtu ni zawadi Mungu amekupatia. Kwa hiyo kama Mungu ametoa hiyo zawadi ya hali yetu ya kuwa binadamu, ya kuwa watu kwa sura na mfano wake, inapaswa tuheshimu utu. Watu wasitwezwe, watu wasitukanwe, watu wasipigwe ovyo. Na ndio maana Mungu mwenyewe akaweka amri kwamba usiue. Tulisema juma lililopita, ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya ya 17, yaani kama huwa kuna maneno ambayo ni full sentence, yani ni sentence ambayo iko kamili, lakini neno moja tu, mojawapo ni hili usiue, kwenye maandiko matakatifu. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya ya 17 inasema tu usiue, yani haiongezi haipunguzi, na ni sentensi kamili inajitosheleza.
Usiue wala haipunguzi.
Na haya ameyasema pia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 13, lakini Kristo akakandamiza, akapigilia msumari sura ya 5 ya Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 21 hadi ya 22. Bwana wetu Yesu akasema, mliambiwa usiue, lakini mimi nasema hivi, hata ukimfyolea tu ndugu yako, ukimtukana, ukimkasirikia ndugu yako, unastahili hukumu, kwa sababu unachotakiwa samehe. Yaani hapo hapo utakuwa huui, unaelewa?
Chali hapo kwenye kusamehe hapo kwa kweli. Mungu atusaidie wengi katika swala la kusamehe.
Kabisa.
Mungu atusaidie
Kwa sababu tukizubaa tunaua sana.
sana.
Yaani mtu ulishamkasirikia huyu mtu kiasi kwamba hata kama pengine hata hamuonani, ukimwona tu hata kwa mbali unasema yani huyu angejua ningemuona, unang'ata na meno kwa ningemfinyanga
Tena ngine sasa yani ningekuwa na uwezo.
lakini yeye hata habari hana. Kwa hiyo tunasema hivi katika nyumba aminifu, hasira ni adhabu mtu anayojipa mwenyewe.
Kwa yule ambaye anakuwa na hasira, mfano mimi hapa nina hasira, kwa ni adhabu ambayo ninajipa mwenyewe.
Unajiadhibu mwenyewe.
Silali. Wakati mwingine ambaye mwenyewe kanikasiri, labda ninamkasirikia kalala, kala vizuri, yani kwa raha zake.
Ulali. Yaani ana appetite full, anaishi maisha yake vizuri, lakini uliyekasirika ndio unayekosa, unapata pressure, unakosa usingizi, unakosa hamu ya kula, yani unatoka mijasho mpaka puani.
Unawaza.
Si una hasira? Pressure juu.
Kwa kweli ni adhabu yangu mwenyewe.
Kwa hiyo kumbe hiyo inakuwa unashindwa kuheshimu utu, unashindwa kuwapa wengine nafasi. Ndio maana Mtume Paulo waraka wake kwa Waefeso, ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya 26 hadi 28, anasema kukasirika kasirikeni, muwe na hasira, lakini usikae na hasira kutwa nzima
Nzima jua mpaka likazama.
mpaka jua likazama. Kwa nini? Kwa sababu utampa shetani nafasi. Sasa tatafakari kidogo tu hapo, unampaje shetani nafasi? Unampa shetani nafasi pale ambapo ile hasira, kwa sababu hujataka kusamehe, inageuka inakuwa chuki. Kwamba yani kumbe huyu anijui, iko siku atanjua mi nani.
Nitamuonyesha.
Kwa hiyo tayari umeshakuwa na chuki ya kutaka kisasi, kwa sababu chuki ni ile hasira iliyokaa moyoni na inataka ulipe kisasi ndio itulie.
Lakini Pasco, ukilipa kisasi huwa inatulia basi. Yaani ni bora basi tu shetani akaamua kumtumia mtu.
Ndio maana unapotaka kulipa kisasi, Mtume Paulo amesema moja kwa moja kwamba hapo unampa shetani nafasi, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo kwenye Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 1 hadi ya 6 amesisitiza akasema, msihukumu, kwa sababu hukumu ni ya Mungu tu ndio ya haki.
Nadhani nafasi.
Lakini wewe ukihukumu kwa sababu una hasira, utampiga mwenzako, una hasira utamnyima chakula, una hasira utamlaza nje, hasira utamfukuza kama ni mkeo, ni mume wako, kwenda nini, una hasira. Umeona eh? Anasema hata ukitaka unataka kutoa nani labda kibanzi
Kibanzi jichoni kwa mwenzio.
jichoni kwa mwenzako, wakati wewe una boriti,
Yaani
toa kwanza boriti iliyoko kwenye macho yako
ndo anze kwenda kwa jirani.
ndio anza kwa jirani. Na ndio maana hiyo kwamba usihukumu. Kwa hiyo moja kwa moja unaona heshima inavyozidi kwenda pana zaidi. Endelea kumheshimu mwenzako kwamba kweli amekosea. Baba Mtakatifu Papa Francis anasisitiza, anasema kwanza kwenye mahusiano kwa mfano ya ndoa, hakuna anayeoa malaika au anayeolewa na malaika.
Na malaika.
Sisi wote ni binadamu, wote ni wadhaifu na tunakosea. Kwa hiyo kutokana na hiyo bado tunabidi tuendelee kuheshimiana tukichukuliana mizigo. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya ya 1 hadi ya 5 anasisitiza, anasema kama mwenzako akikosea, basi wewe unayeenda kiroho nenda umsaidie, umrejeze. Kurejeza ni kama kumrudisha katika njia sahihi, lakini ufanye hivyo kwa upole na unyenyekevu. Kwa Kiingereza, with lowliness and gentleness. Yaani anasema ukikurupuka ukaenda na miasira yako sijui na nini, unaweza ukampa shetani nafasi. Anasema usije wewe mwenyewe ukajaribiwa katika hilo. Na ndio hili limetokea au linatokea. Unakuta labda ni mwanamke ana hasira na mume wake, kamkasirikia sijui nini, ndio nakwenda huko sijui nini, ukakutana sijui na manani zako huko sijui na nini, ukapata na maupele ngozi. Anasema he, mwenzangu, yani hapa nakuaga. Anasema hivi hapa ni dua ya kunitakia mema au ni laana?
Kuna usalama kweli huko?
Umeona
Hiyo laana moja kwa moja. Nenda ukapate huko na ugonjwa.
Ukapata na miajali si ukafanya hivi na ukapata likukute.
Mwingine sana lolote likukute. Sasa likimkuta tena anaanza kujilaumu kwa nini?
Umeona? Yeah. Kumbe umemsemea mwenzako. Anasema maneno huumba.
Yanaumba.
Kwa hiyo kumbe mtakie mwenzako heri, mtakie mwenzako mema. Na ndio maana Mtume Paulo akamalizia hiyo hiyo Wagalatia sura ya 6 aya ya 1 mpaka ya 5, akasema aya ya 2 na ya 3, chukulianeni mizigo. Kwa hiyo kuchukuliana mizigo ndio kama huko unasema huyu na huu msisitizo Mtume Paulo ameutumia pia mahali pengine kwamba kuchukuliana mizigo kuna maana kubwa. Amesema kwa Waefeso, ambaye anatuambia mimi na wewe msikilizaji leo kwamba vita yetu sio kati ya mtu na mtu. Yaani kushindana kwetu sio kati ya mtu na mtu, au sio unamchukia huyu, hapana. Ila vita yetu ni kati yetu na huu ulimwengu na hawa wakuu wa giza, anga hili la giza ni Ibilisi. Kwa hiyo mke wangu akikasirika au nikimkosea, au mme wangu amenikosea au nimemkosea, nisimchukie yeye, nichukie kile alichokifanya. Kwa hiyo chuki nzuri ni ya kuchukia maovu. Kwa sababu lengo unataka kumaintain, unataka kubakiza kuheshimu utu na kumheshimu huyu mtu ambaye ni sura na mfano wa Mungu. Mtume Paulo waraka yake kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 10 hadi ya 18. Waefeso sura ya 6 aya ya 10 hadi ya 18 anasema hivi: vita yetu sio kati ya nyama na nyama, mtu na mtu, bali vita yetu ni kati yetu na Ibilisi.
18. Rohoni huko sasa.
Kwa hiyo ndio maana kutokana na hiyo huruhusi kumuua mkosefu, huruhusi kumuumiza, huruhusi kumjeruhi, kumfanyia kitu chochote cha ukatili kwa sababu amekosea. Ndio maana Kristo kwenye hili eneo hili kwamba lazima tuendelee kuheshimu utu. Bwana wetu Yesu Kristo akasema, iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma.
Hivi watu wangekuwa wanasoma haya maandiko, nadhani hata ya mambo ya wanaoripoti huko au tunaoripoti waandishi na watu wengine asingekuwepo kabisa.
Yasingekuwepo. Yaani tungeishi maisha ya raha starehe. Kwanza kwa kuchukuliana mizigo, kujua kwamba hata mimi naweza kukosea.
Naweza kukosea.
Kwa hiyo na yeye amekosea. Kwa hiyo kwa sababu na yeye anaweza kukosea na mimi naweza kukosea, tusameheane.
Tusameheane, maisha yaendelee.
La msingi wewe unayeambiwa, wewe unayesamehewa, piga hatua. Kwa sababu hilo unalolifanya linawachukiza wenzako. Hilo unalolifanya ndio linawatia watu hasira. Ili usilifanye tena. Ndio maana nasema basi samahani, samahani, ameisha, basi sitarudia tena.
Tena.
Umeona eh? Kwa hiyo unapofanya hivyo ndo ubinadamu wenyewe, ndo utu wenyewe, na ndo kuonyesha heshima. Wengi wanafikiri heshima ni kumwamkia mtu shikamoo. Heshima haishii kwenye shikamoo. Heshima inaenda kwenye matendo zaidi yale ya kibinadamu, kwamba unaheshimu utu. Unaona, ndio maana hata ukatili wa kibinadamu, watu wanafanyia ukatili ni watoto wanafanyia, ni kwa sababu watu hawaheshimu. Kwa hiyo hii nguzo tunajaribu kuitafakari kwa mapana na marefu yake. Sasa tukija ndani ya familia, ndani ya familia inakuwa mme na mke mnaanza kuishi. Heshima inaanza hapo kwamba kwanza namheshimu mwenzangu kwanza kwa sababu ni binadamu, ana haki za binadamu. Licha ya kwamba yeye ni mke wangu, licha ya kwamba yeye ni mume wangu, ila kuna haki za binadamu.
Kibinadamu.
Huyu ni binadamu. Na kwa sababu yeye ni binadamu, kwa hiyo basi nimpe haki yake, ni mheshimu. Lakini zaidi ya hivyo, inawezekana Mungu akatupa zawadi. Akatupa zawadi ya mtoto. Hii zawadi ya mtoto katika upendo wetu wa kindoa na kadhalika, kwamba Mungu anaamua kutupatia watoto. Tukumbuke watoto ni zawadi ya Mungu tena. Na wala huwezi kuipata kwa lazima au sijui ni bidii ya kukutana mme na mke, hapana. Ni zawadi Mungu anayoitoa kwa hawa wanandoa kutokana na upendo wao kindoa, kuingia kwao ubia na Mungu. Zaburi ya 127 aya ya kwanza mpaka ya 3. Mwenyezi Mungu anasema, Mungu asipoijenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure. Na Mungu asipoulinda mji, hata wanaolinda wanakesha bure.
Nalinda wakesha bure.
Lakini zaidi anasema wana ni zawadi, aya ya 3. Na kama watoto ni zawadi, Katekisimu ya Kanisa Katoliki, mafundisho rasmi ya kanisa yanatuambia usimtafute mtoto kwa kila bidii, sio kwa namna gani, wengine mpaka Wanaingia kwenye ushirikina. Wengine anaamua bana, wewe huzai, anaenda nje ya ndoa, yani anatafuta mtoto
Mm. Kumbe watoto ni zawadi.
mpaka hata kwa dhambi, kwamba nitaenda kama ni nje ya ndoa, nitaenda nitabeba nje mimba nje ya ndoa, au nitaenda nitazalisha wanawake wengine, wewe huzai humu ndani, sio na nini, mpaka unaamua kutenda dhambi. Mafundisho rasmi ya kanisa na Mungu mwenyewe anasema hapana. Mtoto ni zawadi na Mungu anatupa tumlelee, sio wetu wenyewe.
Sio kwetu.
Ndio maana utaona katika sheria za nchi, kusoma katika sheria za nchi ile haki za binadamu, mwaka 1948 kulikuwa na mkutano wa Rio de Janeiro.
Mm.
Huu mkutano ndio Umoja wa Mataifa walikutana, wakajadili, wakaanza kuona kumbe kuna mambo ambayo ni haki za binadamu. Ndio wakatoka na Universal Declaration of Human Rights, yaani haki za binadamu kimataifa.
Mm. Binadamu
Huyu tu kwa sababu ni mtu ana haki zake, aheshimiwe.
ana haki zake. Ana haki kwanza ya kuishi hapo.
Yaani sio mzungu, sio mbilikimo, sio sijui ni Mwarabu, sio Mwafrika, sio ndani, yaani yeyote yule, kwa kuwa tu ni binadamu, hizo haki anastahili. Haki ya kuishi, haki ya kulindwa, haki ya kutetewa, haki ya uhuru, haki ya kuzungumza, haki ya kujieleza.
Mm.
Yaani haki hizo zote ni za binadamu yeyote duniani, na kwa sababu hiyo lazima ziheshimiwe.
Na kusikilizwa. Mm.
Kwa hiyo tunapoongea juu ya swala la heshima, tukienda katika mapana marefu tunaanza kuona aha, hivyo basi kama hawa wanandoa Mungu kaamua kuwajalia mtoto, yule mtoto toka nukta ya kwanza ya fertilization, nukta ya kwanza ya yai la mama kurutubishwa kutengeneza mtoto, sekunde ile tayari Mungu anaweka roho yake.
Mm.
Na Mungu akishaweka roho yake, huyu ni mtu mwenye haki sawa na babu, sawa na mama, sawa na kaka, sawa na mdogo. Yaani huyu ile nukta tu ya kwanza ya yai kurutubishwa la mama na mbegu ya baba zikakutana akatengeneza mtoto, sekunde ya kwanza hata haijulikani kama kuna mtu, huyo ni mtu. Kwa hiyo alindwe kuanzia sekunde ya kwanza ya kutunga mimba, alindwe, ana haki zote za binadamu. Umeona eh?
Nilikuwa na tafakari hapa, watu huko huwa tunadanganyana kwamba ikiwa ndo kwanza wanasema mna labda kwa ujauzito na miezi labda una wiki una siku kadhaa pale bado Mungu hajapuliza roho yake. Ndio nilikuwa na tafakari hapa na maana haya mazungumzo watu wanayatoa wapi yani?
Yaani ni mbinu za Ibilisi, mbinu za Ibilisi za kuua.
Mm.
Imeandikwa Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 40.
Mm.
Na kwenda hivyo kwa sababu kuna wengine walisema wanakuwa wanaandika hizo nukuu ili tusiwaache.
Ndiyo.
Injili ya Yohane sura ya 8 aya 40, unaweza kuanza aya 32 mpaka 36, kwamba juu ya ukweli, kwamba ukweli utamweka mtu huru.
Mm.
Lakini aya ya 40 anasema Ibilisi ni muongo na baba wa uongo.
Wa uongo.
Tangu zamani yeye ni muuaji. Umeona hiyo? Ndio maana nikasema hili moja kwa moja ni Ibilisi anawadanganya watu, anasema mtu kitoto mimba imeingia si miezi miwili mitatu mingapi, bado kiruirui tu hicho, una fresh.
Mm. Una flash Maana huko ndo tunasikiaga kwa mna hiyo sio dhambi. Labda akiwa tayari mkubwa mkubwa.
Sasa ni dhambi kubwa sana, ni dhambi ya uuaji na adhabu yake ni lata sententia. Lata sententia katika kanisa, sheria ya kanisa ni kwamba huyu adhabu yake ni kutengwa na kanisa.
Mm.
Sheria kanuni namba 1197 kwenye sheria ya kanisa. Wewe ni muuaji na hakuna ukatili mkubwa kama kutoa mimba.
Huyu hujui labda ndo angekuwa Mama Samia wa miaka ijayo, labda huyu angekuwa ndo labda ndo Trump,
Kabisa.
angekuwa Putin.
Kwa kweli.
Umeona
Hivi watu wangekuwa wanapata nafasi ya kutafakari haya, nadhani hata utoaji wa mimba usingekuwepo.
kabisa, usingekuwepo, kwa sababu watu wangekuwa na uelewa kwamba kumbe hiki ni kitu kibaya kabisa, na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema tu usiue.
Usingekuwepo kabisa. Na akasisitiza mpaka kwenye amri zile, mtu unavyosoma, unasoma kipaimara, unakutana usiue.
Ndio, usiue. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kukiangalia na kukizingatia kwamba kwa kweli tunahitaji kuheshimu sasa heshima, kumheshimu mtu toka anapotungwa mimba, kumheshimu mtu toka nukta ya kwanza mimba inapotungwa, aheshimiwe na atunzwe. Kwa hiyo heshima sasa, jinsi ya kuendelea kutunza ile mimba, mama na baba wanatakiwa kuendelea katika upendo. Kuna baadhi ambao mama akiwa mjamzito unakuta anaacha kumheshimu, anaanza kuona sasa ana mimba, mimi nitafanyaje? Mwingine ndo anaanza kwenda nje ya ndoa. Huko ni kukosa heshima, kwa sababu mnatakiwa kujua kwamba tuna ujauzito. Yaani baba na mama mnasema tuna ujauzito, tunatarajia. Wenzetu kule wanasema we are expecting. Yaani sisi wawili, sio mjamzito ni mwanamke tu. Mimi mme na mke sisi tuna ujauzito.
Mimi na mwenzangu. Wanaume wakasema we, huyo anakasema. Kwa kweli sisi tuna ujauzito,
Tuna ujauzito. Na kwa nini tuna ujauzito? Kwanza kwa sababu sisi si wawili tena,
ni mwili mmoja.
mmoja. Haya ameyasema ni Kristo mwenyewe ambaye ni Mungu. Injili ya Mathayo sura ya 19.
Nacheka kwa msikilizaji alikuwa anataka sasa, we baba uko unasemaje?
Wengine kweli anaweza kanani akahamaki, lakini haya ni maneno ya Kristo mwenyewe. Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 6 hadi ya 10. Ukitaka unaweza kusoma Injili ya Marko sura ya 10 aya hiyo hiyo ya 6 mpaka ya 13. Anasema hawa wawili si wawili tena, bali ni mwili mmoja, na aliyounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Kwa hiyo kama ni wawili, kama ni mwili mmoja, maana yake wakipata ujauzito ni ujauzito wao mme na mke. Kwa hiyo ni ujauzito wetu.
Kwa hiyo inataka msaidiane. Haya, msikilizaji, 0688488558, hiyo ni namba ya ujumbe wa maandishi. Kama una swali unaweza ukatuma ujumbe hapo na baadaye ukapata nafasi basi ya kujibiwa swali lako ambao umeweza kuliuliza. Tuendelee Pascal.
Kabisa. Kwa hiyo msikilizaji, ni kwamba na kama watu wangechukua hivyo kwamba mke wangu amepata ujauzito, kwa hiyo huu ni ujauzito wetu, kwa hiyo tunahitaji kuheshimu, kwanza kumheshimu huyu mtoto kwa sababu ni zawadi Mungu ametupatia, halafu ni mheshimu na huyu mke wangu, na yeye anaendelea kuniheshimu, na tuendelee kuwa na upendo wa karibu zaidi, kwa sababu nisipomheshimu naweza nikamtia hasira, nisipomheshimu naweza nimkarahisha. Akipata karaha, inawezekana kabisa tukasababisha maumivu kwa yule mtoto. Tunasababishaje? Sayansi inatuambia, ukisoma kwenye anatomia, biolojia ya kawaida tu inatukumbusha, inatuambia mtoto akiwa tumboni mwa mama, kama mazingira ya nje yasipokuwa rafiki kwa ule ujauzito wenu mme na mke, mnaweza kabisa inaweza kabisa mkasababisha huyu mama zile chachu, kwa sababu mama ana chachu za kuwezesha mimba kuendelea kukua vizuri. Chachu kwa mfano homoni progesterone, hii huwa ni ya muhimu sana.
Kuwepo ya kutosha.
Mm.
Ndio maana anasema inatakiwa iwe full luteal phase. Luteal phase ni kile kipindi cha mimba tangu imetunga siku 270, mimba inatunga. Kwa hiyo kuna siku 90 za kwanza ambazo kile kifuko kifoliko kilichobaki baada ya yai kutoka, baada ya yai kuiva likatoka, halafu ndio likarutubishwa akatengeneza huyu mtoto, kile kifuko huwa kinatengeneza progesterone kwa siku 90, kwa miezi mitatu.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Ile miezi mitatu kinapotengeneza progesterone ndio inasaidia kuendelea kushika zile kuta za ngozi nyororo ya tumbo la uzazi zikae imara na kuzishikilia vizuri, kuhakikisha pale panakuwa na chakula cha kutosha, mishipa ya damu inakuwa inakunjwa kunjwa, inaongezeka damu ya kutosha kwa kusaidiwa na estrogen, ili damu inakuwa inazunguka vizuri kwenye lile tumbo ili mtoto apate chakula.
Mm. Mm.
Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Ndiyo.
Sehemu ya pili ni kwamba baada ya ile miezi mitatu huwa mtoto tayari amekwisha jitengenezea kondo la nyuma.
Mm.
Lile kondo la nyuma ndio linaendelea kutengeneza progesterone kwa miezi 6.
Mm.
Umeona eh?
Mm. Mm.
Kwa hiyo miezi 6 inatengenezwa progesterone ya kuendelea kusaidia mazingira rafiki ya ujauzito wenu, yanatengenezwa na kondo la nyuma la mtoto. Ile miezi 6 ya kumalizia mpaka atakapojifungua.
Mm.
Miezi mitatu ya kwanza ni lile kifuko kilichobaki baada ya yai kutoka, kinatengeneza progesterone. Sasa mazingira ya nje sasa ndio haya ambayo ni ya muhimu, ambayo yanaturudisha kwenye heshima.
Mm.
Haya ni mazingira ya ndani kwenye tumbo la mama.
Ndiyo.
Mtoto anatengenezewa progesterone, lakini pia na homoni zingine zinaanza kutengenezwa, homoni oxytocin, homoni prolactin, homoni zingine na nini, katika kuweka mazingira mazuri, homoni estrogen hiyo kwa kiasi fulani kidogo, ambayo wanakuambia estrogen kwa mfano ndio huwa inafanya damu inazunguka vizuri kwenye tumbo la uzazi. Kwa hiyo mtoto analishwa, anakaa vizuri.
Mm.
Sasa mazingira ya nje ambayo tunadaiwa tuwe na heshima kwa mimba ya baba na mama, heshima kwa mimba yenu yanapaswa yawe rafiki.
Ndiyo.
Mama akikasirishwa,
Mhm.
baba kwa mfano anamfanyia makorokoro, anamtia hasira, anafanya sijui nini, hamuheshimu mke wake sijui na nini.
Mm.
Huyu mama akikasirika, huwa mazingira ya ndani ya ile mimba yenu yanabadilika. Mama ataanza kutengeneza homoni cortisol.
Mm.
Hii homoni cortisol ni mbaya kwa makuzi ya mtoto tumboni mwa mama. Homoni cortisol inakata, inapunguza uzalishaji wa homoni progesterone. Umeona? Na ndio inaanza kuleta shida, mazingira sasa yanaanza kuwa ya shida mle ndani.
Mm.
Na kwa mfano una mimba ya mtoto wa kiume.
Ndiyo.
Huyu mtoto wa kiume miezi miwili tu anaanza kupambana kujitengenezea homoni testosterone. Homoni testosterone ni homoni ya kiume ambayo inamsaidia huyu mtoto kwanza kuanza kujitengeneza kuwa na tabia ya kiume.
Ah.
Zaidi ya hivyo, vile viungo, kwa sababu viungo sasa, viungo vyote hivi vya mwili vinatengenezwa katika fezi ya pili, yani kuanzia ile miezi miwili mpaka miezi 6.
Mm.
Kwa hiyo miezi 3 mpaka 6 viungo vyote huwa vimetengenezeka, ubongo, si moyo, figo, nini nini, yani viungo vyote vya mwili unavyovijua vinakamilishwa ndani ya kipindi hiki cha pili. Hasa hiki kipindi cha pili nimetoa tu mfano kama ni mtoto wa kiume, halafu huyu mama amezalisha mikotiso ya kutosha kwa sababu unamkera wewe, kipigo yeye, matusi yeye, masimango yeye, unaenda unatoka nje ya ndoa, yani makaraha yote.
Mm. Mm. Ekaeka nyingi. Mm.
Maana yake huyu mtoto wa kiume sasa anazuiwa na ile homoni cortisol kujitengenezea homoni testosterone ambayo itamsaidia aanze kujipambanua kama ni mtoto wa kiume.
Mm.
Kwa hiyo hii cortisol inasababisha huyu mtoto sasa anashindwa kujitengenezea viungo vya kiume, anashindwa kujitengenezea tabia ya kiume.
Kwa sababu ya makorokoro yako we baba, haya ya huku nje mmeshindwa kuheshimiana.
Kumbe unaathiri pakubwa
Oh, acha kabisa.
nyie wanaume.
Oh. Kwa hiyo kumbe tunapoongea juu ya kuheshimu mimba, kuweko mazingira rafiki, upendo, huku umetoka na mke wako.
Mm.
Ndio maana unakuta wakati mwingine wanasema hivyo, labda hawawaambii kwa nini umemsindikiza kliniki, mmeenda wote nani. Yaani yule mtoto ndani ya tumbo la mama anafurahi. Kama ilivyokuwa kwa Bikira Maria alipoenda kumtembelea Elizabeti, Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 39 hadi 45. Alipoingia tu kule kusalimia kwake kitoto kichanga ki Yohani Mbatizaji. Umeona? Kikaruka tumboni mwa mama, furaha, kwa sababu mazingira ya nje ni ya heshima, ni ya utukufu.
Mm.
Amekuja mpaka anasema salamu Maria.
Maria.
Imekuwaje mama wa Mungu wewe kuja kwangu, kulikoni? Umeona? Maana salamu yako kitoto kichanga kimeruka huku na kimefurahi.
Ah, kwa kweli.
Kwa hiyo mazingira haya tunasema mazingira ya heshima kwa mimba yanafanya mtoto anafurahi, yanafanya mama anakuwa na furahi, yanafanya mazingira yale ya mtoto kukua ndani ya tumbo la mama yanakuwa wezeshi na rafiki.
Mm.
Homoni zinazotakiwa, chachu zinazotakiwa katika kukua kwa ile mimba zote zinazalishwa katika uwiano unaotakiwa, kwa sababu huyu mama yuko katika hali ya furaha.
Furaha muda wote.
Umeenda mke wangu vipi huko? Uniletee sijui mishikaki sijui na nini nini.
Mm.
Ewe leta.
We niletee embe, usumbufu huyo mwingine, usumbufu kabisa huu.
Niletee usiseme usumbufu.
Unadeka wewe.
Usiseme usumbufu.
Wengine wanasema kwani ujauzito imebeba mikononi, watu wana maneno.
Umeona eh? Unaona watu wana maneno hayo yote, unamkosea haki, unamkosea heshima huyu mtoto, lakini pia unamkosea heshima mkeo, kwa sababu mmebeba ujauzito huu, mnatakiwa kuutunza kwa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo kuwe na muda wa kusali, mnasali pamoja.
Pamoja.
Halafu wewe unayesikia, sijui ni mila na desturi gani hii, nasema ni mila na desturi mbovu, potofu, ambayo hatutakiwi.
Mm.
Mafundisho ya kanisa yanatuambia tuwarithishe watoto na mila na desturi njema. Kwa hiyo mila hii ni potofu. Watu wakati wa ujauzito hawaendi jumuiya. Watu wakati wa ujauzito hawaendi kanisani.
Mm.
Eti mimi naenda kanisani tena na tumbo tumbo langu hili.
Wananiona kweli hivi ah?
Umeona?
Mm.
Hiyo ni mila potofu, ni kumkosea heshima na kumkosea adabu huyu mtoto na Mungu aliyetoa ile zawadi. Kwa sababu ulitakiwa uende ndio umpeleke. Huwa kuna somo tunalitoa katika Nyumba Aminifu, tunasema Ukristo wa mtoto tumboni mwa mama.
Mm.
Anashiriki vipi?
Sasa naangalia movie pale. Si haujaenda kanisani, naangalia tamthilia.
Wewe unaangalia tamthilia hapo, ndio yanayomwingia mtoto madudu.
Akizaliwa muda wote katuni, tamthilia, unaanza hata kumpiga. Kumbe ni wewe mwenyewe ulimtengenezea mazingira wakati wa ujauzito wako.
Kwa hiyo kumbe kipindi cha ujauzito ni kipindi cha sala, ni kipindi kizuri, mpeleke maeneo mazuri, mnasali, mnaenda kwenye, kama ni hija, mnaenda kutembelea groto, mnasali wote pale, unaenda kuabudu Ekaristi Takatifu.
Mm.
Yaani huyu mtoto yale mazingira ya nje yanamwathiri chanya au hasi. Kwa hiyo ukimpeleka kwenye mazingira chanya, mtoto atakuwa anapokea chanya, atakuwa vizuri. Ndio maana mfano mzuri ni wa Yohani Mbatizaji. Yohani Mbatizaji huyu tumboni mwa mama aliweza kujua kwamba kuna Yesu yuko pale kwenye tumbo. Fikiria, kwenye tumbo la Bikira Maria, na akafurahi.
Mm.
Kwa hiyo kumbe yale mazingira ya nje mtoto anajua. Ndio maana imeandikwa kwenye Injili ya Marko sura ya 10 au Injili ya Mathayo sura ya 10 kitaka aya 18 na kuendelea, kwamba tusiwananie hawa watoto kwa sababu malaika zao wana mawasiliano ya moja kwa moja mbinguni.
Mm.
Kwa hiyo watoto watu tusiwacheze, yani tusiwachukulie poa.
Yaani wenyewe wana direct line na Mungu.
Muda mwingine unaona watoto wachanga wanacheka.
Unakuta tu kanacheka hata wewe haupo nani. Yaani wenyewe wana hotline, yani tukiambia huku Kiswahili tunaambia kwamba kuna hotline, yani ni simu ya moja kwa moja ya mbinguni.
Kwa moja.
Ndio maandiko yanatuelekeza. Kwa hiyo wana mawasiliano ya moja kwa moja mbinguni, ndio wanasema kwamba tusiwachokoze hawa. Ndio maana Mtume Paulo waraka wake kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 3 na ya 4 amesema, enyi akina baba, msiwachokoze watoto, bali waleeni katika mafundisho ya Kristo.
0688485558. Naona ni ujumbe na muda wenyewe ndio unaenda hivyo. Hapa kwenye ujumbe kacheka huyu, kasema we baba, toka lini wa baba akawa wajawazito Alois Marenge?
Alois Malenge ni kwamba sio akina baba wanakuwa wajawazito, ila wanakuwa na ujauzito wao na wake zao, kwa sababu wao ni mwili mmoja na wake zao.
Wale wa pamoja na wake zao. Anasema kwa jina nisome kama Abasi Mwemkala. Haya, asante. Anasema yuko pamoja na sisi. Labda niruhusu simu tu kwa huu muda uliobaki ili msikilizaji aweze kupiga simu, lakini unaweza ukatuma ujumbe pia kwenye 0688485558 na utapiga kwenye 0747 94 27 89, 0747 94 27 89.
Ndio.
Hiyo ni namba ya kupiga simu. Kama una swali basi unaweza ukapiga simu, lakini kama una ujumbe wa maandishi pia unaweza ukanitumia kwenye 0688485558. Hii ni namba ya ujumbe wa maandishi. Kwa moja kwa moja nikianza kumpokelea huyu hapa kwenye line. Halo.
Halo, halo, halo.
Halo, naongea na nani, uko wapi?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tafadhali punguza sauti ya radio.
Hapo hapo je?
Hapo sawa nakusikia. Karibu.
Unaongea na Jeremia Sebastian kutoka Temeke Mikoroshani, parokia Mtakatifu Benedikto Savio.
Jeremia kutoka Temeke, karibu.
Asante. Ase, nataka kusema kuhusu kama baba anavyoliongelea leo swala kuhusu wanawake au wake zetu. Kuna wengine ameoa mwanamke asipopata mimba ndani ya miezi mwaka kashamwacha tayari kutafuta mwingine. Sasa kumbe tunahitaji uvumilivu. Maana mimi nakumbuka wakati namuoa mke wangu nilikaa ndani ya miaka 3 bila kupata hata mtoto. Lakini mke wangu akaanza kuhangaika, anaenda mara kwa waganga, nikamwambia achana masuala ya waganga kabisa, achana kabisa hayo. Ni Mungu atatuletea neema. Lakini akawa na hofu yeye, ndugu akaanza kulalamika, kwa nini mpaka hii sijapata mtoto? Mimi nikasema hapana, Mungu ataruhusu. Na kweli nilikaa naye mke wangu ndani ya miaka 3, mwaka uliofuata wa 4 akapata mimba, tukapata mtoto na sasa tuna watoto wawili. Kwa hiyo tunataka mpaka kuhusu masuala mengine haya tunapaswa kuvumilia. Kwa maana hata ukiangalia Sara naye alivumilia, akakuja kupata mtoto uzeeni. Kwa maana kwa hapo tunataka kuambia hata watu wa baba jinsi hilo somo alivyoeleza limenigusa hata mimi, ndio maana nikaamua kupiga simu. Kwa hiyo tumsifu Yesu Kristo. Kazi njema.
Haya, asante.
Haya.
Alikuwa amezungumzia kwa upande, amesema yeye alikaa na mke wake miaka 3 hajafanikiwa kupata ujauzito. Kwa maana hiyo sasa alikuwa anaungana na sisi kwamba uvumilivu unakuwa unahitajika sana. Kwa hiyo alikuwa anatoa ushuhuda wake ambao amekaa bila kufanikiwa.
Okay. Asante sana.
Haya, basi unaweza ukapiga simu tena, labda kuna ujumbe hapa. Anasema tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Suluhisho. Oh, naye kajichanganya tena. Akasema kwa kweli mfundishaji yuko vizuri sana, nimempenda sana mafundisho yake, Mungu ambariki sana.
Amina, tubarikiwe sote.
Haya, na huyo anasema nisome kama Masele kutoka Dodoma, mafundisho hayo ni muhimu sana kwa jamii, Mungu awabariki.
Haya, asante kwa ujumbe wako, na endelea kutuma ujumbe pia, unaweza ukapiga simu ili tuweze kusikiliza swali lako na pia majibu yake utapata hapa hapa.
Amina.
Wakati tunaendelea kusubiri simu ya msikilizaji na ujumbe wa msikilizaji, labda tuendelee.
Ndiyo, kwanza tunamshukuru huyu mwenzetu aliyesema uvumilivu unahitajika sana, kwa sababu Mungu ndo anayetoa watoto. Kwa hiyo kila jambo na wakati wake. Tukumbuke kitabu cha Mhubiri sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 15 inatukumbusha kwamba kila jambo na wakati wake. Na kumbuka Mungu ndo anayetoa mtoto ili umlelee. Sasa ukiwa mvumilivu, maana yake itakapofika wakati wako, inawezekana kabisa labda bado unahangaika na mke wako huyo, bado unahangaika na huyo mume wako, kumsaidia na huyo mke wako au mume wako, na yeye pia mjue Mungu ampende, amtumikie, siku moja mfike mbinguni. Sasa Mungu anaona labda nikiwapa mtoto sasa hivi bado wenyewe kwanza hawajatulia hawa. Unaelewa? Ngoja kwanza niwacheleweshe kidogo. Kwa hiyo unaweza kukuta Mungu anakuchelewesha kwa sababu anaona bado kwanza mjipange kuwa baba na mama mzuri wa watoto ambao nitawapatia. Lakini unaona unachelewa, ndio unaamua hata kutoka nje. Kuna watu wameshatoka nje, anapotoka nje anampa mimba mwanamke wa nje na wa ndani anapata mimba.
Anapata
Sasa kwa sababu wewe kujakaa na uvumilivu tayari unaleta ugomvi, kunakuwa na shida kwenye ndoa na vitu kama hivyo.
hukuwa mvumilivu kabisa.
Kwa hiyo kuwa na uvumilivu ni kwamba kuipa subira Mungu mwenyewe mapenzi yake. Na pressure zingine huwa ni za nje. Ndoa ijibu, ndoa ijibu, ndoa ijibu.
Ndugu jamaa na marafiki hawa.
Wengine wanamsema, we vipi, mbona mnauweka usiku, si mnafanyaje?
Mbona hatuoni?
Yaani kuna maneno huko Uswahilini.
Mimi wasipendi wale unakutana nao, yaani maswali mawili ambao wasitaki. Kwani mpaka leo una mtoto?
Unaona, sasa maswali gani hayo? Kwani mtoto ni nini?
Mpaka leo hujaolewa? Jamani, si muda utaongea. Kwani shida iko wapi?
Kabisa. Kabisa kabisa. Yaani unawajibu vizuri
Ifike mahali kwa vile msikilizaji unatusikiliza, haya maswali yanakuwa yanakwaza watu wengi.
sana kwamba upo tu.
We kama Mungu amekupa neema zawadi ya watoto, mshukuru Mungu, muombee yule ambaye bado hajapata zawadi ya watoto.
Tena kadiri tunavyoendelea kutafakari hili eneo la nguzo ya 5, tutakuja kufika tu mahali kuna lawama kubwa sana wanaopewa kina mama. Huyu mwanamke hazai, mwanamke sijui yukoje, si mgumba, si na nini. Lakini wanatakiwa kujua inawezekana kabisa kuna wanaume wasiozalisha.
Kama wanawake wapo, kwa nini wanaume wasiwepo?
Kwa hiyo sasa lawama, tutakapokuja kufika vizuri kwenye hilo somo tukaelekezana vizuri, utakuja kujua kwamba mwanaume pia anaweza akawa ndoa hawezi kuzalisha. Kwa hiyo anahitaji labda matibabu, anahitaji labda kuelekezwa, anahitaji kujua, labda kifupi kabisa, kwa mfano mtu anatakiwa kujua mwanaume mbegu yake iliyozalishwa leo, iliyotengenezwa leo, inakomaa na kuweza kuzalisha baada ya siku 60 mpaka 70. Yaani kila siku anatengeneza tangu alivyobarehe kijana huyu mwanaume anatengeneza mbegu kila siku, kiwanda kinatengeneza kwenye kokwa.
Ndio.
Lakini mbegu iliyotengenezwa leo haiwezi kutungisha mimba leo leo. Itatungisha mimba ikikaa ikakomaa vizuri kwa siku 60 mpaka 70, yani miezi miwili na nusu ndio inaweza sasa kutungisha mimba. Umeona? Sasa hiyo ni elimu. Unaona? Maana mwingine anafikiri tu kwamba yeye akikutana na mke wake nini upendo wa kindoa na nini na kadhalika tayari atampa mimba. Inawezekana wewe labda kipindi hicho una mbegu changa tu hazijakomaa. Kwa hiyo huwezi kumtungisha mimba mkeo, unabaki unalalamika, unaona. Sasa hayo yote ni elimu unaipata tu ni katika nyumba aminifu.
Wewe kumbe ni elimu tu. Kwa kweli.
Umeona eh? Na kama utakuwa na maswali ya ziada basi kwanza pia nikutajie namba za simu wa kupokea namba ya simu ambayo unaweza ukapiga simu kama kuna maswali ya ziada, halafu tukaendelea kuulizana na kuelekezana, kwa sababu sisi tunasema ni semina endelevu, ni shule endelevu.
Kabisa. Endelevu.
24 hours ni endelevu, umeona.
Maana familia ni endelevu. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kutupigia simu namba 0655 416 993, 0655 416 993. Kwa hiyo unaweza kutupata, na wale wa Dar es Salaam bado tunawakaribisha kufika Msimbazi, uliza tu ofisi za Utume wa Familia ya Nyumba Aminifu utatupata.
Kwa hiyo labda nimalizie tu kwamba kwa kweli hili swala la heshima ni swala ambalo limevunja ndoa nyingi sana, kwa sababu watu hawaheshimiani na hawajui mapana na marefu ya kuheshimiana.
Ndio.
Umeona eh? Na wakijua kama tunapofundisha katika Nyumba Aminifu, inaweza kuwasaidia ndoa nyingi zikadumu, ndoa nyingi wakaishi kwa furaha sana. Kwa sababu mtakuwa mnaheshimiana, mtakuwa mnachukuliana mizigo, mkijua kabisa kwamba hata na mimi naweza nikakosea na yeye anaweza akakosea, lakini zaidi ya hivyo inapotokea kwa mfano ni kipindi cha ujauzito, mkumbuke kwamba ni ujauzito wetu, na kwa kuwa ni ujauzito wetu tunatakiwa kupambana. Kwa nini? Tusipoheshimu mimba, matokeo unaweza kuzaa watoto wenye usonji, watoto wenye utindio wa akili, watoto ambao akili hazimo. Ni kwa sababu kipindi cha ujauzito mnapokitumia vizuri katika hali ya upendo na hali ya furaha, yule mtoto atakuwa yuko na uwiano mzuri wa ukuaji wake, viungo mbalimbali na ubongo wake. Ubongo wake, kuna ubongo ule ulio mkubwa wa juu tunaita ambassador brain, na ubongo ule wa kati mid brain huwa unatakiwa ukue kwa kubalance. Usipo balance, mtoto huyu atatoka amevurugwa, na we mwenyewe baadaye unasema mtoto langu hili, baadaye unakuja unatoa kama umemvuruga mama na toto linatoka limevurugwa. Kwa hiyo unakuwa una shida. Kwa hiyo tumuombe Mungu atujalie sana tuweze kuwa na heshima kwa kila mmoja, lakini hasa kuheshimu pia wale ambao ni zawadi Mungu anaotupatia. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu na uliyebarikiwa. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Familia bora katika nyumba aminifu,
katika nyumba aminifu, familia bora. Msikilizaji, mimi ni Valeria Mwalongo, nilikuwa na Pasco Maziku, bebi wake Melania. Kwa leo hatuna la ziada.
Asante sana.
Tuheshimu ndoa,